Amina.
Mimi kitu kilikuwa kinanisumbua sana, yaani mara nyingi nilikuwa naotaka ndoto nakula nakula nakula. Ilifika muda yani nadhani nilikuwa na vifungo hivyo, ikafika muda mpaka nilikuwa nafanya kazi serikalini, nikaamua tu kuresign mwenyewe nikaacha kazi. Kumbe nilikuwa na hivyo vifungo.
Amen.
Lakini jana baba wakati anafundisha ile somo nilikuwa na msiro mtakatifu, nikamwambia baba, kweli leo umenikumbuka, nataka leo kifungo hiki kiniachie kabisa. Kwa baba wakati jana anafundisha kuhusu somo la chakula, mimi nilikuwa naomba, nilikuwa naomba, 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 naomba. Baadaye nilikuwa nahisi yani nikawa nacheua, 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 maana muda wote nilikuwa na kitu kimekaa hapa kwenye koo.
Amina.
Kwa hiyo nilikuwa kimekaa hicho kitu, yani nilikuwa maisha yangu, muda mwingine nilikuwa sili, yani sijisikii kabisa kula. Naweza nikakata siku tatu sili.
Amina. Amina.
Yaani nakula tu kwa sababu yani ni principle ya kula, lakini kwa sisi sijai njaa kabisa.
Amina.
Kwa hiyo nilikuwa na msiri Roho Mtakatifu, nikamwambia baba nifungue. Jana nilipokuwa nafundisha nikawa naomba, baadaye nikaona kile kitu kilichokuwa kimekaa hapa kwenye koo kikawa kimeondoka kabisa.
Amina.
Nilipokuwa maombi yalipokuwa yamekwisha, nilipo naenda nyumbani, nilikuwa kwenye daladala, nilikuwa naomba, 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 naomba.
Amen.
Nimefika tu nyumbani, nimekaribia kufika nyumbani nikaanza kutapika. Nikakimbia nikaingia bafuni nikawa nimetapika sana. Nilipomaliza kutapika ile mida kama saa sita sita hivi nikawa nimechukua chakula kingi, nikasema silagi chakula, maana mimi nikila chakula, yani naweza nikala chakula hata mtoto wa mwaka mmoja ukimpa hicho chakula ashibi, lakini mimi nashiba kabisa.
Amina.
Jana nikawa nimechukua chakula kingi nikawa nimekula. Nimekula kile chakula vizuri nikakimaliza. Nimekaa nikawa nimeendelea na maombi mida kama saa 7 usiku tena nikawa nimesikia tena njaa. Nikamwambia asante Mungu umeshanifungua, maana sisikiagi njaa kabisa.
Amina.
Nikaamka ile saa 7 usiku nikakaanga karanga nikapika chai nikanywa. Mpaka nyumbani akawa ananishangaa, akaniambia wewe una matatizo gani?
Amen.
Nikamwambia niachie tu mimi. Usiku nilipokuwa nimelala, Roho Mtakatifu akanionyesha, akaniambia kitu ambacho kilikuwa kimekufunga, hebu angalia mkononi mwako. Nilipoangalia hivi mkononi nikaona kama kuna vitu kama steel wire.
Amen.
Akaniambia hivi ndio vitu vilikuwa vimetoka kwenye, vilikuwa vimekaa kwenye koo lako, vimeshatoka na umeshafunguliwa kabisa. Akanionyesha mpaka mtu aliyekuwa amenifunga. Kwa hiyo ninaamini kabisa niko free, nimeshafunguliwa, niko huru.
Amen. Amen. Piga makofi Bwana Yesu kwa ajili yako. Amen. Umeona shuhuda ilivyokuwa nzuri. Karibu sana.
Asante. Kiukweli Mungu amenitendea mengi mema, sina ya kuelezea.
Amen. Amina.
Nilikuwa nikija hapa naona aibu sana.
Amina.
Aibu yangu mimi nilikuwa naona kwa nini naanguka kila siku naanguka.
Amina.
Wakati maombi ya jana baba anaongea pale mbele, yalinigusa sana.
Amina. Amina.
Nikaombewa pale mbele, nikabidi nilipokuwa sawa, nikabidi nirudi kukaa kwenye kiti.
Amina.
Nikapata usingizi wa ghafla sana, sijawahi kupata maisha yangu.
Amina.
Usingizi niliopata mimi, wote hapa mliokuwepo kwenye ukumbi, mimi ni malkia kuliko nyinyi.
Amina.
Wakati nimelala nikapelekwa sehemu ambayo ni madhabahu yenye dhahabu kupita maelezo.
Amina.
Watu wanakusanya viti sijui, watu wanaondoka sijui.
Amina.
Nikawekwa kwenye kiti cha dhahabu, nimekaa, nikavishwa crown kichwani.
Amina.
Kiukweli nimeshangaa sana, sikutegemea kama ingekuwa ni hivyo, ila na imani Mungu amenifungua.
Amen.
Kama kuna mtu aliniona, niambia kwamba nilidai maji nilikunywa. Yale maji ilikuwa si kwa akili yangu kunywa, ila alikuwa natakasa ile sehemu ambapo mimi nimewekwa.
Amina.
Nilikuwa ni mtu ajabu sana, sijui nani aliniona kati na kunywa hayo maji.
Amina.
Nilipata tabu. Nilipotoka hapa tena nikaenda nje nikadai tena maji.
Amina.
Kiukweli Mungu amenifungua na imani sitaanguka tena, na Mungu amenionyesha njia.
Amina. Amina. Amina.
Yaani mimi niliolewa kabisa, nimeolewa na watu ambao nisiowafahamu, na mimi ndio nilikuwa ni malkia wao.
Amina. Amina. Amina.
Kwa hiyo na imani katika umalkia sipo tena.
Amina.
Nampenda sana Yesu. Na chengine, waumini wenzangu, naombeni, niombeni mamangu.
Amina.
Mamangu yupo kwenye hali mbaya sana, anatumia mpira, hawezi kutembea, na amekuwa bubu ghafla. Naombeni mniombee kwa hilo.
Amina.
Anatumia Yupo kitandani, amepelekwa mchana wa leo.
Amen. Amen.
Naombeni maombi yenu kwa ajili ya mama yangu.
Amen.
Asante.
Amen. Shangilia tena makofi. Amen.
Kwa kweli mimi nalo la kumshukuru Mungu siku ya leo. Ninachotaka kusema kwamba shetani afurahii ujue siri zake.
Amina.
Yeah. Sasa mtumishi, wakati kuna siku hapa alipokuwa anafundisha maana ya majina, yaani nilisikia kitu kiliniuma sana.
Amen. Amen.
Sikuwahi kujua, afu jina alilolilenga ni lile lile la baba yangu. Na mateso tunayopitia familia ni makubwa mno, yaani yale ya yaani kama cheni.
Amen. Amen.
Nilishangaa sana.
Amen.
Kwa hiyo nikasema yaani sitaanza kwenye hii semina kwa sababu najua yaani ndio ninapotaka kupata uponyaji wangu, ndio ninapotaka kufunguliwa kwenye hii semina.
Amen.
Sasa leo mchana nimetoka nyumbani nikapita Kariakoo, kuna vitu nilikuwa naenda kufuata, nikasema niende nyumbani mara moja, nilipeleka nyumbani mara moja hapo niwahi kuja kwenye semina.
Amen.
Nimepita nimemaliza, wakati narudi kwenye katikati tu Kariakoo kuna sehemu barabara ni nyembamba kidogo kidogo, unajua Kariakoo panapo banana.
Amen.
Kuna gari ikawa wakati napita kuna mkokoteni ulikuwa umezuia njiani.
Amen.
Sasa nikawa nimebana pembeni ya ule mkokoteni. Kuna mama mmoja alikuwa jirani yangu akasema huu mkokoteni ndio unaozuia.
Amen.
Ikapita gari ya kwanza, gari ya pili ilikuwa ni kubwa kidogo, ile Land Cruiser nafikiri.
Amen. Amen.
Sasa wakati napita nilikuwa nimebana pembeni kidogo, huku kuna gari, kuna mkokoteni. Alafu mimi nimebana pembeni kidogo. Yule mtu sijui ni nini kilitokea, kwa sababu nilijua kwamba anaogopa pale kupita kwenye ule mkokoteni anaweza kuchuna ile gari lake. Lakini alipita kwa nguvu kiasi kwamba akanipush, akagonga ule mkokoteni, nikapigwa kati ya mguu na mimi kati ya mkokoteni na gari.
Amen.
Nikakuta nimeinama chini, nikasema Yesu.
Amen.
Nikashika, nilikuwa na maumivu makali sana. Sikuweza kufanya kitu chochote, wakaniambia njoo ukae huku, njoo ukae huku.
Amen.
Siwezi kutembea. Yule mtu alikuwa ameshapita. Lakini nikasema Mungu nakushukuru kwa sababu wewe umenisaidia. Shetani alipanga kwamba nisiende kwenye semina leo, nitaenda.
Amen.
Yaani nitaenda. Sasa nilikuwa na shughuli nasema hapa sasa hivi nikisema nimekuja vizuri. Baada ya pale kwanza, baada ya pale nikatoka nikakaa kwenye ile sehemu, nimemaliza, nikawa nimenyosha mguu, nikajisikia vizuri, nikawaaga, nikaondoka.
Amen.
Nimeenda nyumbani nikawa nimewahadithia, tukamshukuru Mungu.
Amen. Amen.
Basi wakati nakuja nimekuja vizuri, nimekaa sasa nashuka kwenye dada kuja hapa. Nasikia maumivu. Sasa wakati nimekaa hapa, nasema hivi, nisema ninyanyuke nimshuhudie Mungu. Sasa mbona nasikia maumivu? Je, kesho nikishindwa kuja. Nikasema hapana, lazima nimwaibishe shetani kwa jina la Yesu. Amen. Mimi ni
Amen.